Tarehe 15 ya mwezi wa 9 kila mwaka dunia inaazimisha siku ya demokrasia. Na leo tuko katikati ya jiji la Arusha na hii ni Kusaga TV. Na mimi naitwa Alfonsi Kusaga. Na tumetembea hapa kuzungumza na wananchi. Leo siku hii ya demokrasia wanaifahamuje hasa kidunia? Niko na Bwana Hango, anapatikana katikati ya mji wa Arusha, lakini niko na nani bwana?
Bwana Alan.
Bwana Alan naye ni mwananchi wa Arusha hapa. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Hamadi Ibrahimu.
Mr. Hamadi Ibrahim naye ni mwananchi wa Arusha hapa. Hango, tuanze na wewe. Siku ya demokrasia duniani, kuna vitu vya kuvizungumzia mpaka hapa tulipofika mwaka 2021 hii?
Kikubwa siku hii huadhimishwa na dunia na kwa ujumla watu wenye kutafakari mambo siku hii huichukulia kama ni sehemu ya kupata tafakuru juu ya demokrasia ya dunia na Afrika kwa ujumla. Lakini sisi kama Waafrika bado tuna matatizo ambayo yanatokana na demokrasia kutokuheshimiwa na kutokupewa haki yake. Kwa mfano, ukijaribu kuangalia paka sasa katika bara la Afrika, akisema la ukweli, ndo bado bara ambalo linashuhudiwa na mapinduzi, kwa maana viongozi wale ambao pengine wangepatikana kwa demokrasia au walipatikana kwa demokrasia wanapindisha demokrasia na kujikuta wanang'ang'ania madarakani. Hali hiyo inapelekea wakati mwingine kutumika mitutu ya bunduki kuwaong'oa madarakani na sio sanduku la kura. Sasa katika jumuiya ya Afrika Mashariki, siku hii ya demokrasia, tuna mambo mengi kama wana Afrika Mashariki na Watanzania kwa ujumla kupata tafakuru juu ya mambo ambayo yanatuzunguka. Ukichukulia nchi kama ya wenzetu wa Kenya, mwaka ujao wanaingia katika uchaguzi, lakini bado kunaonekana kuna changamoto za siasa za Kenya kugubikwa na familia fulani kuwa na sauti ya siasa za Kenya. Lakini kama hilo halitoshi, pia kunaonekana na tatizo la ukabila. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, demokrasia inaonekana bado haina nafasi katika jamii. Lakini ukiangalia nchi ya Afrika Mashariki, nchi kama Burundi, ikumbukwe wazi kwamba leo hii tunaona kuna uchaguzi umefanyika pale na kupatikana rais mpya kutokana na yaliyotokea yale. Ukijaribu kuangalia, watawala walijaribu kutengeneza mazingira ya kwamba licha wananchi watachagua rais, lakini watawala wale wale wataendelea kubakia madarakani. Lakini Rais Nkurunziza akawa kwa bahati mbaya, aidha ni mpango wa Mungu, akawa amepoteza maisha, na hali ndivyo ilivyo kwa nchi ya Burundi. Lakini ukiangalia nchi kama Rwanda, bado Rais Paul Kagame ni mtawala wa muda mrefu. Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni ana zaidi ya miongo kadhaa akiwa ametawala na Rwanda Waganda wakitafasiri kwamba anatawala kwa mkono wa chuma. Lakini ukirudi kwa nchi kama ya Tanzania, kiukweli inaonekana kama ina aina fulani ya siasa yake, lakini kikubwa tuko awamu ya sita sasa, kwa maana rais huyu wa awamu ya sita ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba anapambania demokrasia, na kikubwa bado kuna mambo kadha wa kadha yanaonekana kuwa ni kizungumkuti katika demokrasia ya Tanzania. Kwa mfano, ikumbukwe hivi sasa kuna malalamiko ya viongozi wa upinzani ambao wameihama nchi kwa madai ya kwamba hakuna demokrasia, lakini kuna ambao wako magerezani kwa madai mbalimbali, ambapo hilo tunaiachia mahakama ichukue nafasi yake. Lakini kikubwa bado kuna mambo kadha wa kadha yananyunyiza jitihada za wadai demokrasia kutokuendelea na jitihada hizo. Kwa mfano, leo hii kuna swala la katiba mpya. Wa Tanzania walio wengi ni kilio chao cha muda mrefu. Sasa moja ya demokrasia ni watu wanataka nini, na lile ambalo watu wanataka lazima liheshimiwe, na katika taswira kama hiyo tunaweza tukatafasiri kwamba hapa kuna demokrasia au hakuna demokrasia, lakini watawala wameendelea kupuuza jambo hili. Kwa hivyo kwa nchi kama Tanzania naweza nikasema bado demokrasia yake Ingawa inakuwa lakini inaenda kwa mwendo wa kinyonga, na hali inayoashiria bado tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha tunaitafuta demokrasia halisi ambayo inaweza kuleta mabadiliko ya kweli katika jamii.
Turudi kwako Alan. Katika nchi zetu hizi za Afrika, je, zimekuwa kidemokrasia?
Kimsingi jambo la kwanza lazima uangalie asili ya neno demokrasia limetoka wapi. Asili ya neno demokrasia ni neno la Kigiriki, yani demo ikiwa inamaanisha utawala, krasia ikiwa inamaanisha watu. Kwa hiyo tukichukua haya maneno mawili utawala alafu kuunganisha na watu, maana ni utawala unaotokana na watu. Sasa tuje katika wigo mpana, unapozungumzia demokrasia katika ufafanuzi wa nchi kama Marekani, rais wa Marekani anaitwa Abraham Lincoln alishawahi kusema ya kwamba demokrasia is the ruling of the people for the people by the people, akiwa anamaanisha demokrasia ni utawala wa watu kwa ajili ya watu na kwa manufaa ya nani? Ya watu. Tunakuja kuangalia demokrasia dhima yake nini? Demokrasia dhima yake kubwa ni kupigania utawala wa sheria, kupigania haki za binadamu, kupigania uongozi bora, kupigania usimamizi bora wa matumizi ya rasilimali za taifa mbalimbali. Turudi katika wigo wa Afrika tunapozungumzia neno demokrasia. Afrika bado hatujawa na ueledi wa nini maana ya demokrasia na dhima ya demokrasia katika nchi nyingi za Afrika. Ndio maana tuitendee haki hiyo demokrasia. Unapozungumza mfumo wa vyama vingi ndio unaleta dhima ya demokrasia katika mataifa mengi katika ardhi ya Afrika. Lakini angalia vyama vingi ama vyama vingi vya upinzani katika ardhi ya Afrika havipewi wigo wa kupigania hizo haki. Wanapoanza kupigania hizo haki, tunaona matendo yanayofanyiwa ya kikatili, matendo yasiyofaa, matendo yanayokiuka haki za binadamu, matendo yasiyozingatia katiba. Tusome katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8, sheria ya mwaka 1977, mabadiliko ya mwaka 1984 inasema serikali itapata mamlaka kutoka kwa wananchi. Hapo tunaona namna gani demokrasia imefafanuliwa. Lakini je, serikali hii inaheshimu haya mamlaka waliopewa na wananchi? Unaona hapana. Ukisoma ibara ya 3,
Tukirudi kwa vigezo vipi? Kwa sababu mwisho wa siku tunapoizungumzia demokrasia kama demokrasia, sasa hivi unatembea, unaenda, unarudi na vitu kama hivyo, watu wanaona maisha ni kawaida. Sasa leo unapomwambia mtu kwamba kuna vitu kwenye demokrasia haviko sawa, unadhani atakuelewa?
unapozungumza swala la kutembea ni free movement. Unapozungumza ni kipengele kidogo sana ndani ya sheria. Movement of people ni kitu kidogo sana. Lakini demokrasia ni neno pana. Umeshanielewa? Ni neno la jumla. Unapozungumzia kuandaliwa ajira kwa wananchi, kupatiwa ajira kwa wananchi, kupewa haki kwa wananchi, hiyo himo ndani ya demokrasia. Kudai katiba mpya ni demokrasia, kwamba wananchi wamefika mahali wameona tunahitaji katiba mpya. Ni wajibu wa serikali kukaa chini na kuangalia nini wananchi wanataka na ina umuhimu gani na kwa manufaa gani kwao. Ikifika mahali watu wapewi hivyo vitu, kumbuka haki inaenda na wajibu. Tumekupa serikali, wewe unapaswa kuwajibika kwetu. Tunapokupa maoni yetu, maoni ya watu lazima yaheshimiwe na yafanyiwe kazi. Hili katika Afrika tu ni linafanyiwa kazi. Angalia mataifa mengi ya Afrika tuko bado kwenye monopartism ama katika mfumo wa vyama, tunasema chama kimoja, lakini kivuli ni mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo Afrika hatuna mfumo wa vyama vingi. Afrika tuna chama kimoja ndani ya kivuli ya mfumo wa vyama vingi.
Sawa, tushikilie hapo. Turudi kwako brother. Ili swala la demokrasia kwa sasa watu wengi wanazungumza kwa namna tofauti tofauti, na leo ndio siku yenyewe. Wewe unaizungumziaje hasa ukilinganisha demokrasia za mataifa ya Ulaya na mataifa yetu haya ya Afrika?
Kwa Afrika tunatakiwa tujifunze kutoka Ulaya, kwa sababu Ulaya wa demokrasia wameweza kwa mapana. Sisi demokrasia bado tumeibana, hatujaipa haki. Kwanza katiba yetu, lazima tufate misingi ya sheria ili demokrasia ipatikane.
Wakati mwingine tunaweza tukasema katiba haifuatwi na vitu kama hivyo. Vitu gani ambavyo ungependa vifuatwe katika hizo nchi zetu za Afrika ambazo ndio zinalalamikiwa kwamba hazina demokrasia?
Kwanza utawala bora, kwanza inatakiwa utawala bora, alafu hapo hapo wananchi wajue nini kinachotakiwa kufanya ndani ya serikali, na wakitoa mawazo yao yasikilizwe.
Unadhani mawazo ya wananchi katika nchi zetu za Afrika hayasikilizwi?
Mawazo kwenye nchi za Kiafrika hazisikilizwi. Angalia kama Niger pametokea vurugu. Ukiangalia sehemu nyingi za Afrika bado vurugu ziko nyingi, sababu mawazo ya watu hawasikilizwi.
Na hayo mawazo, hizo vurugu zinasababishwa na viongozi ama zinasababishwa na wananchi wenyewe?
Zinasababishwa na viongozi, sababu viongozi lazima wasikilize matakwa ya wananchi.
Sawa. Hango, tukirudi kwako. Tunasema kwamba tunahitaji demokrasia, lakini wakati huo demokrasia nayo inakuwa na mipaka. Sasa tunahitaji demokrasia za aina gani za kufanya kila mtu kitu anachokitaka?
Mgogoro wa siasa zetu za Afrika, nitoe mfano. Moja ya marais mashuhuri duniani wa Marekani aliustaajabisha ulimwengu alipotamka ya kwamba uchaguzi ulioisha wa Marekani haukuwa huru na wa haki, kwa hivyo hautambui. Donald Trump alitamka maneno hayo, lakini haikujalisha ya kwamba yeye ni rais na Wamarekani waliheshimu matakwa ya katiba. Aliambiwa iwe isiwe, deadline ikifika lazima utatoka Ikulu, na Trump alitoka Ikulu. Lakini kwa nchi zetu za Kiafrika hili bado, ingawa kwenye katiba zetu zimetamka kikomo cha watawala. Kwa mfano, ukiangalia leo hii kinachofanyika kwa nchi ya Afrika Mashariki kama Kenya ni kizungumkuti cha kustaajabisha dunia. Leo hii kuna mchakato wa BBI ambao unawapa mamlaka vinara wa siasa za nchi ile, yani Kenyatta ambaye anamaliza muda wake na ndugu Raila Odinga, kutengeneza mfumo wanaoutaka wao na sio wanaoutaka wananchi wa Kenya. Lakini ukirudi katika siasa za Tanzania, katiba na sheria ya vyama vya siasa ipo wazi kwamba vyama vya siasa kwa sheria ya Tanzania vitajulikana viko hai kwa kufanya mikutano ya hadhara, na ni matakwa ya kisheria kabisa. Lakini watawala na wanalitambua hilo, wameamua kukanyagia kiatu kwa kusema kwamba ni lazima mikutano hiyo isitishwe baada ya uchaguzi, hakuna harakati tena za kisiasa. Lakini utawala wa Tanzania kwa mujibu wa katiba umeruhusu mikutano ya vyama vya siasa wakati wowote, lakini watawala kwa utashi wao tu wameamua kulizuia hilo. Lakini pia kwa nchi kama ya Tanzania tayari walikuwa wamepitisha rasimu ambayo ilizaa katiba pendekezwa, na katiba pendekezwa ile ilikuwa imebakia tu wananchi kupigia kura, lakini watawala kwa kuonyesha ya kwamba hawaheshimu demokrasia wameiweka store katiba ile, na mpaka sasa kuna kinung'uniko ambacho kinaendelea katika jamii cha swala zima la kudai katiba.
Tushikilie hapo kidogo. Turudi kwako brother. Wanasema kwamba tunafanya uchaguzi wa pamoja, tunaelekea, yani demokrasia inatupa kufanya uchaguzi wa pamoja, lakini tukishapata kiongozi inatakiwa tumuunge mkono kwa sababu wote tuko kwa maslahi ya nchi. Lakini kiongozi ameshachaguliwa, lakini bado siasa zile ambazo zinamkwamisha yule kiongozi ambaye amechaguliwa kidemokrasia zinaendelea. Hili nalo limekuwa ni jambo ambalo likifanyika sana katika nchi zetu za Afrika.
Kimsingi unamwangalia, je, mtu anatokana na watu ama mtu anatokana na wachache? Kuna kitu tunaita minority in power na majority in power. Unaposema minority, manake wachache wanaamua vile wanavyotaka kuiongoza taifa na wengi hawataki hivyo wanavyoongoza taifa. Kuna kitu tunaita autocratic leadership, nikiwa na maana ya nguvu, unaingia kwa nguvu lakini unatumia kivuli cha demokrasia wakati hujapata kidemokrasia. Nikupe mfano. Angalia uchaguzi wa serikali za mitaa wa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Je, wale wenye viti wa serikali za mitaa waliingia kwenye nguvu au kwenye nafasi zao za serikali ya mitaa kwa nguvu za watu ama waliingizwa na watu wachache kwa maslahi ya watu wachache?
Demokrasia iliwapa uhuru wa kuingia pamoja, lakini mkashindwa na vigezo.
Ndugu mtangazaji, naamini wewe ni mmoja kati ya muhimili usio rasmi wa serikali wanne. Ukifanya research, si kweli ni watu ambao waliingizwa kwa maslahi ya mfumo mmoja na sio kwa maslahi ya wananchi. Ukiangalia sasa hivi ushirikiano baina ya wenye viti wa mitaa na wananchi ni mdogo, kwa sababu wao wenyewe wanaamini hawajatokana na watu, kwa hiyo hawezi kuwashurutisha wale watu juu ya jambo lolote la kijamii. Kwa hiyo hili linaondosha dhima ya demokrasia katika nchi.
Ikiwa leo ni siku hii ya demokrasia duniani, Turudi sasa katika nchi ya Tanzania, tunapaswa ni mambo gani hasa ambayo tumeyafanya kidemokrasia tuyaboreshe zaidi, ama ni wapi ambapo tumekwama, ambapo tunahitaji zaidi kila mtu awe na uhuru wa kila jambo, lakini kwa kufuata sheria na taratibu?
Moja ya wapigania demokrasia katika bara letu la Afrika, Julius Kambarage Nyerere, ingawa ana mazuri yake, lakini pia inawezekana kama binadamu ana mapungufu yake. Katika moja ya hotuba zake mashuhuri duniani alizungumzia demokrasia ya Afrika, na wakati ule Mwalimu anasema kwa wakati ule na mpaka sasa madikteta wengi wanatoka katika bara la Afrika. Kwa hivyo nadhani Afrika hususani Tanzania bado hatujachelewa. Tuna jukumu la kuhakikisha ya kwamba tunakuwa tunaheshimu misingi ambayo imetamkwa juu ya demokrasia yetu katika Afrika na Tanzania kwa ujumla. Lakini jambo kubwa ambalo pia tunapaswa kuliendeleza, Mwalimu alipambania uhuru wa ukombozi wa nchi za Afrika na zaidi nchi za kusini mwa Afrika. Lakini kikubwa leo hii baadhi ya nchi za Afrika za kusini mwa Afrika zinaonekana zimepiga hatua, sisi tumerudi nyuma. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuhakikisha ya kwamba tunajitathmini na kuondoa makandokando ambayo yanatia doa katika nchi zetu za Kiafrika, na hili litatusaidia kuwa na uhalali wa kusimama kifua mbele katika taswira ya dunia juu ya kila jambo kuhusiana na swala zima linalohusu demokrasia.
Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, alisema licha ya kwamba unaweza ukakosoa, lakini pia uweze utoe na suluhu, yani kwamba umekosoa jambo lakini njia ya kutatua lile jambo. Hili nalo ni mojawapo ya kitu ambacho kimetoa demokrasia zaidi, kwamba bwana, mimi naweza nikakosoa lakini natoa na njia. Nini ambacho Tanzania hakiendi sawa hasa katika masuala ya demokrasia, lakini wakati huo huo kutoa njia ya kutatua hilo jambo ambalo umelikosoa?
Ndugu mwandishi wa habari, wewe ni shahidi kabisa, shahidi mwaminifu kwamba vyama vya upinzani vimekuwa vitendewe haki katika nchi hii, na tumeweza kuona wako wana mapinduzi wengi ambao walikuwa wanaisaidia nchi hii katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yuko Mheshimiwa Zitto Kabwe amekuwa akipigania Tanzania kwa wigo mpana. Yuko Freeman Aikae Mbowe amekuwa akipigania taifa hili kwa wigo mpana. Yupo ndugu mmoja kiongozi anaitwa wa chama cha NCCR Mageuzi anaitwa Mbatia, amekuwa anapigania swala la elimu katika nchi hii na amekuja na mifano ya vitabu namna gani ya kujenga taaluma katika nchi hii. Ukisoma ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba kila mwananchi ana ridhaa kupata elimu popote pale. Mbatia amekuwa anaonyesha wigo ni namna gani turekebishe mitaala yetu, ni namna gani tutengeneze mazingira rafiki. Unaweza kuona watu kama hao ni watu muhimu. Lakini unaweza kuangalia serikali imekuwa ikipuuza mawazo ya watu kama hawa. Tungekuwa tunaheshimu haya mawazo na kuyafanyia kazi, tungeona ni namna gani demokrasia Tanzania inavyotimizwa. Lakini Tanzania hakuna demokrasia, bali kuna kivuli cha demokrasia. Ili kudhibitisha haya, ndio umeona sasa hivi bunge liko la watu wa Chama cha Mapinduzi peke yao. Na ukiweka watu wa Chama cha Mapinduzi peke yao katika bunge hakuna kinachoendelea, kwa sababu ni watu wenye mawazo yanayofanana. Lazima tuwe na mawazo kinzani ili kuijenga nchi. Tunaijengaje nchi? Waruhusu watu wote kuingia bungeni. No matter ametoka chama gani, ACT, no matter ametoka Chadema, no matter ametoka NCCR Mageuzi, no matter ametoka CCM, lakini tuwapeleke wote waje na mawazo mapya kuijenga Tanzania. Hapo ndipo tutaona demokrasia ipo Tanzania. Lakini kwa sasa, ndugu mtangazaji, demokrasia Tanzania hakuna. Angalia serikali ya mitaa, watu wa Chama cha Mapinduzi wamejaa tupu, bungeni tupu, watu wa chama cha CCM. Demokrasia iko wapi? Kwa hiyo hapa ninachokiona, nasisitiza, kuna kitu wanachokiita autocratic leadership ndio ipo katika nchi hii. Mama Samia Suluhu popote alipo, tunamsihi asimamie misingi ya demokrasia sasa na ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema kwamba nchi hii imejengwa kwa misingi ya ujamaa, lakini inafuata pia inafuata demokrasia. Hebu tuifuate demokrasia, tuitimize misingi ya demokrasia. Hapo ndipo tutapata tafsiri ya uwepo wa demokrasia na demokrasia kufanya kazi.
Sasa tumalize, Bwana Hango, tukirudi katika nchi yetu ya Tanzania, ni wapi unadhani katika swala la demokrasia Tumelegalega kidogo, tunahitaji kuboresha zaidi.
Kikubwa ni kuheshimiwa ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyozungumza mtangulizi kwamba inatamka wazi Tanzania ni nchi ya kijamaa na ni ya vyama vingi yenye kufata misingi ya demokrasia. Majopo ya wanasheria wetu yalipoketi kwa ajili ya kutengeneza fafanuzi ya demokrasia yetu, naamini walikuwa na dhamira njema kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo lile ambalo limetamkwa katika siasa ya Tanzania iwe namna gani, lakini pia demokrasia yetu ikae namna gani, misingi ile iheshimiwe.
Tukirudi kwenye upande wa vyama vya kisiasa, wao ndio wamekuwa na malalamiko zaidi kuhusiana na swala la demokrasia. Hili lina ukweli wowote?
Lina ukweli kwa sababu dhima ya demokrasia ni kupigania haki, na vyama vya upinzani vimekuwa mstari wa mbele kuipigania haki. Wewe ni shahidi. Kumbuka Zitto Kabwe kuna kipindi waliwasilisha swala la madini yetu kupigwa. Hiyo ni demokrasia, kupigania rasilimali za nchi. Lazima tuwe na ugawa sawa wa rasilimali za nchi. Leo hii Mama Samia Suluhu anazunguka kutengeneza filamu ya kudhibitishia dunia kwamba Tanzanite inatoka Tanzania. Nani alianza? Kuna Zitto Kabwe. Tanzanite inapatikana India, Tanzanite inapatikana Kenya. How comes? Watu upinzani wakawa wanasema hapana, Tanzanite inatoka katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hawa wahanga wa demokrasia, watu wa vyama vya upinzani, angalia leo hii Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa Arusha yuko nje. Kilichomkimbiza nini? Alikuwa anapigania demokrasia.
Lakini hakuna mtu ambaye amehakikisha hilo.
Kimsingi sisi wananchi, maana unanioje mimi ni mwananchi, mimi natoa tafsiri halisi kama mwananchi ninachokiona katika nchi yangu. Mwangalie yule ndugu mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anaitwa nani yule? Anaitwa Lissu. Yuko nje. Kilichomkimbiza nini? Hakuna demokrasia. Kwa hiyo tunapozungumzia Tanzania kuna utulivu, hakuna demokrasia.
Lakini tukirudi mtu useme kwamba tunahitaji sasa uthibitisho wa kile ambacho unakizungumza, manake hautaweka wazi.
Ninaweza kuweka wazi, naweka wazi kwa sababu gani? Leo tunahitaji katiba mpya, angalia tunavyozungushwa. Mama Samia Suluhu, watu wa upinzani
Lakini mama alitoa majibu akaambia, jamani subirini kidogo tunainyoosha.
Atupe timeline kwamba ni lini atakuwa responsible kwa hilo. Hamna. Sasa ina maana political issues, mtu akiongea anaweza kuambia subiri, ikachukua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Atupe timeline ni lini sasa atashughulikia hilo swala. Kumbuka ndugu mwandishi wa habari, mama alisema atakutana na watu upinzani, lakini hajasema ni lini. Mpaka leo wanasubiri wakutane.
Kwani hakuna demokrasia? Unaweza ukapata demokrasia lakini demokrasia yenye mipaka. Yaani mbona hapa kwenye mipaka hatuzungumzi hapa?
Demokrasia yenyewe inapewa mipaka na katiba. Demokrasia cannot ever function bila kufuata misingi ya katiba. Sasa tunaona katiba imezidi nguvu demokrasia, ipi mipaka ya kuwa responsible, ya kufanya kazi vile inavyotakikana. Tuipe mwanya demokrasia ifanye kazi kwa wigo wa misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tufuate demokrasia kwa sababu ndio inatoa njia ya utawala bora na uongozi bora. Ndipo tutakapofanya nini mabadiliko katika nchi, katika nyanja zote, iwe ni kisiasa, kijamii, kiuchumi na kiikolojia. Ndivyo inavyokwenda hivi.
Tunamalizaje Hango?
Kikubwa tu kama Watanzania tusimame kama taifa kuhakikisha ya kwamba madukuduku ambayo yapo tunaendelea kuwashinikiza watawala kuheshimu misingi ya kisheria, na hili lina wajibu wa kupambaniwa Afrika nzima. Kwa hivyo kama Waafrika lazima tuhakikishe kwamba tunapaza sauti zetu kama Watanzania ya kwamba demokrasia inakuwa ndo msingi wa utawala wowote katika nchi za Afrika.
Wapi Mama Samia ambapo amewezea zaidi tangu miezi alivyoanza kuchukua nafasi ya kuwa rais wa nchi kwenye demokrasia, wapi ambapo amepawazia zaidi? Kwa sababu wakati wote hata mtu kuna vitu anafanya, wakati mwingine anasema bwana, kwa hapa kwa kweli amefanya vyema.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naamini ni mtu msikivu, na kikubwa wakati anashika kijiti cha urais kuna mambo aliahidi ikiwemo kukutana na wapinzani, lakini kikubwa yale ambayo aliahidi ambapo Inaonekana ilikuwa ni moja ya vilio vya wapinzani na baadhi wa Tanzania ambao walikuwa wanahisi mambo yanakwenda fyongo, alipaswa kukisimamia. Kwa hiyo tamko lile rais alikuwa sahihi, lakini alipaswa kuhakikisha kwamba anakutana na wapinzani tena wote na kusikiliza ni kipi ambacho wanacho, kwa kuwa sote tunajenga nchi moja. Kwa hivyo hatuna sababu ya msingi ya kugombania kijiti hali ya kuwa ili jengo lisimame. Kila wazo la mmoja wetu lina wajibu wa kuhakikisha linamsaidia rais katika kulitawala taifa hili ambalo ni kubwa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Bwana, mimi naitwa Alphonse Kusaga na leo ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Ni siku ya demokrasia duniani na katika nchi mbalimbali wanaadhimisha. Tukaona si mbaya tuje tuzungumze na wananchi wa katikati ya jiji la Arusha hapa mkoani Arusha. Hii ni Kusaga TV.